Kama hivyo. Mjomba, leo umetuita na leo na jambo lako.
Karibuni sana wanahabari. Naona jambo hili kwa linasubiriwa dunia nzima au jamii itambue.
Mr. Waya aka.
Mr. Waya.
Labda nikwambieni kwenye haya maisha, kwa sisi tunaoipenda kuisemea serikali vizuri, huwa tunabezwa sana na mambo mazito, ndio kama haya. Nadhani mnamjua yule mwanaharakati alonibezi kunipa malazi. Hatuwezi kuyataja malazi gani haitakiwi kwenye taasisi. Kwa hiyo sisi tunaisemea vizuri serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya Mama Suluhu Hassan. Sijui umeelewa, au Kizimkazi ukihitajika utaitwa. Kwa hiyo wale wanaharakati wanajitahidi sana sisi watuchafue kwenye namna nyingine au namna hii. Wanajitahidi sana na ndo kama hivi. Sina kosa lolote, simjui, anijui. Sina hata namba yake, sijai kukutana naye kokote. Si unanielewa? Lakini ghafla tu anatokea kunichafua kwenye mitandao ya kijamii kutokana naona na upendo wetu tunavyopenda serikali yetu na tuna misimamo. Si unanielewa? Kwa hiyo mimi namuona huyu ni mtu mjinga na nataka niombe wanahabari, natoa fundisho ili hata kwa mwingine akija kumfanyia mtu mwingine kama hivi ni kosa kubwa, ajutie. Kwa hiyo isije kwa tena usubutu kwa mtu mwingine aogope, tuheshimiane. Tufanyiane mambo yote, lakini si katika kupeana malazi. Na unahakikisha wananchi kuwaaminisha. Najua wengi hawezi kuamini kuwaaminisha, wengine wataamini, wengine hivi. Kwa hiyo leo yule nataka nimfundishe ili watu wasije wakamwamini tena. Wajue kabisa kwa yule mwanaharakati ni mchochezi na muuaji. Si unanielewa na habari?
Nakuelewa.
Na maisha yangu yote simjui hata kichogo chake kikoje.
Hamjawahi kuwa naye karibu?
Na mimi neno langu la mwisho alivyonichafua nilimfuata DM, nikamwambia wewe kichogo una lolote. Sawa bwana, unitishi chochote. Kichogo kama kengele ya Sabato, ndo kisa kilianzia hapo. Kwa nini unaniambia mimi kichogo? Kataaruki. Ndo akaanza kutiririka.
Yeye anasema
Nitakuonyesha, sijui nitakupa nini, mimi sijui nini, vitu vingi ujue mimi sijui kusoma. Wapo watu wanasema nani nina mkeka wake.
kabisa.
Haina budi kuwaonyesha. Lakini nina mkeka wake mkubwa sana.
Ndio. Ndio mjomba, lakini anasema mlishawahi kwenda kuchukua dawa hospitali moja kama unakumbuka.
Maisha yangu yote simjui wala anijui. Simjui wala anijui maisha yake yote. Sijui umenielewa? Sijai kukutana naye kokote. Oya mi babu ujue. Wajukuu wengi wananifahamu. Mimi mtu yote nikikutana naye hata muuza karanga lazima nipige naye picha. Kwa hiyo hilo thibitisho wake mwambie aonyeshe tu picha yuko na DOTTO MAGARI. Sijui umeelewa? Asiweke AI, najua nyinyi wasomi AI mnazichezea sana. Aweke tu picha live namsifia au tumekutana au tumekaa sehemu. Sijui mnanielewa?
Mjomba, unasema leo unaenda kumkomesha, kuna hatua unaenda kuzichukua au unaenda kufanya nini?
Tayari nishachukua hatua na wanasheria watano mimi na serikali watatu wa makampuni binafsi wawili. Usinione tu babu anapiga kelele. Niko vizuri. Unajua wasomi na watania na ndio wananikubali na ndio wananifundisha elimu na ndio wananisaidia. Kwa hiyo mimi wasomi ni rafiki zangu. Sijui umenielewa bwana. Kwa hiyo leo nitaenda kuonyesha, nitaenda kupima. Kule waandishi wa habari hawatakiwi kwenye taasisi. Si unajua kwenye hospitali haitakiwi. Kwa hiyo nitaenda mwenyewe kupima, nitarekodi, nitawaaminisha wananchi.
Kwa nini unataka kutumia nguvu kubwa hiyo kuaminisha wananchi?
Sijui siwezi kutumia nguvu kubwa. Ili jambo tayari liko kwenye jamii. Hata nisipoenda kupima, hakuna anaonisumbua. Kwani babu afya yangu si mnaiona kila siku ndo hii.
Yeah.
Zile picha nilikuwa naonyesha hapa nilikwambia ni za zamani. Malazi hapo tunatokaga Dubai tunabadilisha hali ya hewa, mafua, damu, maji unaongezwa mwilini. Hivyo vitu hata wewe mwanahabari ushaongezwa sana maji. Kwani wewe unaumwa? Kuna swali?
Mjomba, watu wanajiuliza swali mimi kidogo.
Doto, swali langu ni kwamba unaenda kuaminisha, unaenda kupima ili uaminishe jamii. Nataka utujibu kwamba kama utakutwa una umeme utafanya nini?
Yeah.
Jambo la kawaida, jambo la heri nitaupokea kama nilivyoyapokea haya. Niliwaambiwa na TANESCO, babu umeme ukikatika tumfuateni babu. Kwa hiyo nitapokea. TANESCO nitaipokea, siwezi kuipinga.
Yeah.
Hata nyie tunakuelekea. Labda kwanza nikuhakikishieni. Unajua kwanza ile jambo tunalitaja la TANESCO ni kubwa, maradhi yaliyopewa. Haya maradhi ya kitajiri.
Mm. Mm.
Mwingine huwezi akaa kwa kutana naye kwanza lazima akwambie nijengee. Kwa hiyo msiadharau. Kwa wale waliokuwa na maradhi haya tuwaombeni dua. Sawa bwana. Mungu awasimamie kwa sababu wametumia gharama nyingi mpaka kuyapata. Sawa? Kuna mwingine kwa kukutana naye huwezi kumdonyoa mpaka umjengee. Na huwezi jua kama anakupa maradhi au anakupa mema. Sio, umenielewa? Kwa hiyo msiaseme tu kiholela holela.
Okay.
Maradhi ni gharama ujue.
Sawa sawa. Kuelekea kwenda kupima, baada ya wewe kupewa hizo tuhuma na leo unavyoenda kupima, kuna namna roho yako pia ina ile wasiwasi kwamba mtu akienda kupima kuharibika
Ngoja nikwambie, ndio maana narudia tena, hili jambo ni kubwa kwa mtu ambaye asiweza kulibeba. Saizi kawekwa drip, yuko na washauri wamemzunguka. Sawa bwana? Wako na washauri wanaoelimisha hili swala wamemzunguka. Au mwingine kashajiua, au mwingine kashajipigisha ajali na daladala. Kwa hiyo vitu vingi ni jambo si la mchezo, lakini kutokana mimi mwenyewe ni umri niliofikia nao, hii ni changamoto ndogo kushinda tulizokutana nazo nyuma. Mpaka tumefikia hapa, nyie mnanijalia leo, mnanipa heshima yangu. Kuna watu kompleksia kiita analipia, lakini nyie upendo wana habari.
Kwa sababu najua Dotto yuko kwenye jamii, Dotto yuko kwenye mtazamo wa kidunia.
Hello Tanzania, tunajua unajiuliza utafikaje katika ofisi zetu za Fast Vision Cargo. Tunapatikana Dar es Salaam, barabara ya Lumumba, jengo la Ushirika Tower, floor namba 8. Ofisi zetu ziko wazi kuanzia saa 2 kamili asubuhi hadi saa 12 jioni, kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa, lakini pia Jumamosi tuko wazi kuanzia saa 3 kamili asubuhi hadi saa 11 jioni. Mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0678 880 880. Karibuni tuwahudumie.